Ukienda baa, mpagani ananunua bia moja, alafu wanashare bia hii, wanashare kabisa, anaweka mdomoni ki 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 ki, mwenzake anapokea ki hivyo. Kama ni chang'aa, wananunua lita moja, wanashare wote pale, wanakunywa wote, kila mtu nusu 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 nusu. Baada ya dakika 5, wakuongea Kiingereza anaongea, wakuongea Kimeru anaongea, wakuongea Kimasai anaongea, kila mtu anaongea lugha yake. Nenda kawakute Wakristo. Wakristo wa leo wanasogeza mipaka kila kuitwapo leo, wanapelekana mahakamani kila kuitwapo leo. Ukienda mahakama zote, asilimia 99 ya kesi zilizoko ni za Wakristo. Ukienda ofisi za kijiji, asilimia za kesi zilizoko kule ni za Wakristo. Katikati yenu hakuna watu wenye hekima wa kuwasuluhisha. Mwenzako akija kukuomba unga wa kwenda kuwapikia watoto, unamwambia sina. Wakati unga umejaa pale ndani, upendo wa Kristo imepoa. Niwaulize, mnamwabudu nani? Niwaulize, mnaenda mbingu ya nani? Niwaulize, kanisani mnafuata nini? Vua lile vazi chafu, vaa vazi lenye utakatifu. Ukiamua kuokoka, zama. Kanisa linatukanwa kwa ajili yako. Kanisa linadharauliwa kwa ajili yako. Kanisa linashushwa heshima yake kwa ajili yako. Kuna watu leo wanasema hawaokoki kwa sababu yako. Kama ni waume za watu unao, umewaweka mfukoni. Kama ni wake za watu umewaweka hapa. Maisha yako hailingani na ya Mkristo. Badilisha.